Sisitizo la China la ushirikiano wa kimataifa kwa ajili ya kukomeshwa vita vya Gaza. Katika hotuba yake kwenye mkutano wa dharura wa nchi wanachama wa BRICS, Rais Xi Jinping wa China amesema kuwa jamii ya kimataifa haipaswi kuruhusu mzozo wa Palestina na Israeli kuongezeka na kuathiri eneo zima la Mashariki ya Kati, yaani Asia Magharibi. Amesisitiza kuwa China inataka kufanyike mkutano wa kimataifa kwa ajili ya kutatuliwa haraka na bila upendeleo mgogoro wa Gaza. Pengine tunaweza kusema kuwa vita vya Gaza na jinai za utawala wa Kizayuni katika ukanda huo ni suala la kwanza muhimu kujadiliwa kimataifa na kundi la BRICS, na matarajio ya jamii ya kimataifa ni kwamba kundi hilo changa litaweza kufanikiwa katika hatua yake hiyo ya kwanza kimataifa. Hii ni kwa sababu taasisi nyingine za kimataifa na hasa za magharibi katika kipindi cha miezi miwili iliyopita zimeshindwa kusimamisha vita huko Gaza, bali kinyume chake zimeshadidisha mashambulizi ya kinyama ya utawala wa Kizayuni kwa kuunga mkono kwa hali na mali dhidi ya Palestina. Li Vanti, mtaalamu wa masuala ya kimataifa, amesema kuhusiana na jambo hilo, BRICS ni jumuiya ya kimataifa ya nchi za mashariki ambayo inatarajiwa kukomesha jinai za Wazayuni huko Gaza, ikiwa kama taasisi yenye ushawishi mkubwa, kwa kuzingatia kuwa China na Russia ni wanachama hai wa BRICS na vilevile wanachama wa kudumu wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Kwa pamoja zinaweza kutumia nafasi na ushawishi wao katika kuathiri matukio ya kimataifa, ikiwa ni pamoja na vita vya Gaza. Takwa la kimataifa na usitishaji vita wa haraka wa kukomeshwa mashambulizi ya Wazayuni dhidi ya raia wasio na hatia. Marekani kwa uungaji mkono wake wa wazi kwa Wazayuni imekuwa ikizuia usitishaji vita huko Gaza na hivyo kuupa utawala wa Kizayuni kiburi cha kuendeleza mauaji halaiki katika ukanda huo. Hadi sasa zaidi ya watu 15,000 wa Gaza, hususan wanawake na watoto, wameuawa shahidi, huku jumuiya za kimataifa zikiongozwa na serikali za magharibi zikinyamaza kimya na kutazama tu mauaji hayo ya halaiki. Ombi la kimataifa ni kudhaminiwa kufikishwa salama misaada ya kibinadamu kwa watu wa Gaza na kukomeshwa uhamishaji wa kulazimishwa wa Palestina pamoja na kukarabatiwa miundombinu kama vile ufikishaji maji safi ya kunywa, umeme na mafuta huko Gaza, jambo ambalo kwa sasa ndilo tatizo kuu linalowakabili watu wanaokandamizwa wa Palestina na kuwapelekea kuishi katika hali ngumu. Katika hali hii, bila shaka BRICS inaweza kuwa na nafasi chanya katika kumaliza machungu ya watu wa Gaza. Molvi Mofley, mtaalamu wa masuala ya kimataifa, anasema kuhusu hili: kesi za jinai za Israeli huko Gaza ni kadhia ya kimataifa na taasisi zote za binadamu na zisizo za magharibi zinapaswa kuingilia kati na kuzuia kuendelea jinai za Wazayuni. Ikiwa BRICS inataka kujitambulisha kama muhimili wa nguvu wa mashariki, inapaswa kulipa umuhimu zaidi suala la Gaza. Kwa vyovyote vile, matamshi ya Rais Xi Jinping wa China kuwa sababu ya kuendelea mgogoro kati ya Palestina na Israeli ni kupuuzwa haki ya wananchi wa Palestina ya kuwa nchi huru kwa muda mrefu inaonyesha kuwa kinyume na matarajio ya Wazayuni, hivi sasa kadhia ya Palestina iko wazi duniani na walimwengu wanaifuatilia kwa karibu sana. Huku hali ya kibinadamu katika ukanda wa Gaza ikizidi kuwa mbaya kila kukicha kutokana na mashambulizi ya kinyama na kikatili ya jeshi la utawala wa Kizayuni, jamii ya kimataifa inatarajia China na kundi la BRICS kuchukua hatua madhubuti kwa ajili ya kukomesha jinai za Wazayuni na kutekeleza kivitendo msimamo wao wa kukomesha jinai hizo. Hii ni kwa sababu azma na irada ya kimataifa inahitajika kwa ajili ya kukabiliana na utawala huo wa Kizayuni ambao unaendeleza jinai zake za kutisha dhidi ya Palestina kwa uungaji mkono wa moja kwa moja wa Marekani. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, tutizame kufukuzwa manowari ya Marekani kutoka kwenye maji ya China. Ingawa muda mrefu haujapita tangu kufanyika kikao kati ya marais wa Marekani na China mjini San Francisco, kikao ambacho Rais Joe Biden wa Marekani alikitaja kuwa chanya, Tian Junli, msemaji wa kamandi ya pamoja vikosi vitatu vya jeshi la nchi kavu, anga na baharini vya jeshi la China, ametangaza kufukuzwa manowari ya Marekani kutoka kwenye eneo la maji ya nchi hiyo. Haionekani kuwa manowari hiyo ya Marekani imeingia kwa makosa na bila kukusudia katika maji ya China, na kuna uwezekano mkubwa kwamba hatua hiyo ni katika mwendelezo wa chokochoko za Marekani dhidi ya China. Ni kutokana na uwezekano huo ndipo jeshi la wanamaji la China likaamua kuifukuza manowari hiyo kwa jina la USS Hopper iliyo na uwezo wa kurusha makombora yanayoelekezwa kutokea mbali, baada ya kuingia kinyume cha sheria kwenye maji ya China karibu na visiwa vya Xisha katika bahari ya kusini ya China tangu kipindi cha urais wa Barack Obama huko Marekani. Sio tu kwamba Marekani imekuwa ikilenga kuidhibiti China, bali jeshi la wanamaji la Marekani limeongeza uwepo wake katika bahari ya China Kusini Na pia kufanya mazoezi na washirika wake kama Japan, Korea Kusini na Ufilipino. Kwa hivyo inaonekana kuwa Marekani inakiuka kwa maksudi mamlaka ya China kwa lengo la kuendelea kuvuruga hali ya usalama ya Asia Mashariki. Lu Chao, mtaalamu wa masuala ya peninsula ya Korea na Asia Mashariki katika chuo kikuu cha taaluma ya jamii cha Liaoning, anasema kuhusu suala hili. Katika miaka hivi karibuni, Marekani imeongeza harakati zake za kichochezi katika maji yanayoizunguka China na kujitahidi kujenga ushirikiano wa kijeshi na nchi za eneo hilo ili kuongeza mashinikizo dhidi ya China. Hii ni katika hali ambayo washirika wa Washington, ikiwa ni pamoja na Korea Kusini, wanapaswa kuwa waangalifu na kutoingilia mambo ya ndani ya China. Kwa mujibu wa tangazo la kamandi la pamoja ya vikosi vitatu vya jeshi la China, Marekani imehatarisha sana mamlaka na usalama wa China kwa kuelekeza manowari yake kwenye maji ya China, suala ambalo ni uthibitisho wa wazi kwamba Washington inataka kufanya maji ya bahari ya kusini ya China kuwa eneo la harakati za kijeshi. Kwa hiyo hatua ya jeshi la China kuifukuza mara moja manuari ya Marekani mara tu baada ya kuingia katika eneo la maji yake inaonyesha aina fulani ya utunishaji misuli na kudhihirisha nguvu zake dhidi ya uchochezi wa adui. Ikiwa lengo la Marekani ni kupima kiwango cha utayari na umakini wa jeshi la China, basi kufukuzwa mara moja manuari yake kutoka kwenye eneo la maji ya China inaweza kuwa onyo la wazi kwa ikulu ya White House. Ashley Van Tee, mtaalamu wa masuala ya kimataifa, anasema uwepo wa kudumu wa meli za kivita za Marekani katika maji bahari ya kusini ya China pamoja na mazoezi ya mara kwa mara ya majini na Ufilipino, Korea Kusini, Japan na hata Australia kumepelekea China kuweka jeshi lake, hasa jeshi la wanamaji, katika hali ya tahadhari kamili, na tukio la karibuni la kukabiliana mara moja na manuari ya Marekani na kufukuzwa kwenye eneo la maji ya China kunathibitisha wazi suala hilo. Kwa vyovyote vile, taarifa ya kamandi ya pamoja vikosi vitatu vya jeshi la China katika eneo la kusini imesisitiza kuwa jeshi la wanamaji na anga la China limetumwa katika eneo la bahari ya kusini ya China kufuatilia na kuonya meli za wavamizi katika maji hayo, na kuwa limewekwa katika hali ya tahadhari na kupewa ruhusa ya kuchukua hatua zozote kwa ajili ya kulinda mamlaka na ardhi yote ya China, usalama wa eneo, amani na utulivu. Ni wazi kuwa Marekani inajaribu kupuuza maonyo hayo ya China na kuendelea kujaribu kuvuruga uthabiti na usalama wa eneo hilo, hasa katika bahari ya kusini ya China. Wakati huo huo, Henry Kissinger, mtaalamu wa ngazi za juu wa masuala ya kimataifa, amekuwa akionya ikulu ya White House kila mara kwamba masuala ya ardhi ni mstari mwekundu wa Beijing na kuwa iwapo Washington itapuuza suala hilo itasababisha mgogoro na vita. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babe Ukivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwa ajili ya kuzidi kupata updates mbalimbali na simulizi za mataifa mbalimbali. Asante.